Tunabonyeza kwenye ukurasa wa Instagram wa Sam Misago, ambapo Sam Misago naye pia amebonyeza kwa Songa. Sisi unaelewa vizuri. Bwana Songa ameandika kitu kimoja, na Bwana Songa ameandika hilo andiko lake kutokana na hili sakata ambalo linaendelea kutokea kule nchini Equatorial Guinea. Si unaelewa vizuri. Ameandika hivi: kama uchumi wako uko vizuri, tafuta mwanamke atakayetulia nyumbani akulelee familia, ikiwezekana hata sokoni nenda mwenyewe. Hawa wanaotaka haki sawa, mtoke wote asubuhi mrudi usiku, mara wapo kwenye ziara kikazi, watakuja kukuzamisha matopeni. Bwana Songa huyo ameandika hivyo, na Bwana Songa ameandika hivyo kutokana na lile sakata la mamia ya kanda za ngono ambazo zinamuhusisha mtumishi wa serikali wa ngazi ya juu wa Equatorial Guinea pamoja na wake za watu ambazo zimeenea kwenye mitandao ya kijamii na kusababisha mamlaka kujaribu kuzuia kuenea kwa video hizo. Na hapa tunamzungumzia huyu mkurugenzi wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha ANIF, Baltazar Ebang Engonga. Sijui unaelewa vizuri. Sasa ndio huyu bwana akaona kwa sababu kwa mujibu wa zile video wanawake wengi ambao walikuwa wanakutana nao ni wanawake ambao ni watumishi wa umma, wako huko maofisini. Kwa hiyo kumekuwa na mtazamo tofauti kutoka kwa Bwana Songa. Sasa tunakubaliana na huyu Bwana Songa? Na amesema kama uchumi wako uko vizuri, yani kama uchumi wako uko vizuri, tafuta mwanamke ambaye yeye anatulia nyumbani tu, ili asije akakutana na kina Baltazari.